John chapter 14 verse 15 to 17. Mambo Mungu anayodai kwetu wa Kristo tuyafanye au tuyaishi. Na hii utakuta wahubiri wengi hawaihubiri kwa sababu wanajificha nyuma ya neema. John chapter 14 verse 15 to 17. The Bible says, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho Mtakatifu, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. So point hapa inayofuata, kutii amri za Mungu. Sasa hivi watu wengi wanahubiri injili ya kusema tuko chini ya neema, hatuko chini ya sheria. Listen to me. Hiyo unayosema ni sheria, ndivyo vilivyotukuza kuishi maisha ya wokovu mpaka hapa tulipo. Wananukuu kale kakipande, tuko chini ya neema, tuko chini ya sheria. Mtu akikuibia, usiibe, usiibe. Si amri nayo, na usilalamike. Si tuko chini ya neema. Amri za Mungu, Mungu ukiona amesema kitu don't, amekupa njia ya kukuponya na kukuokoa. Mnisikilize wazazi, mrudi katika misingi ya kufundisha watoto wenu amri 10 za Mungu. Mkiendeshwa na injili za kisasa, mnapoteza vizazi, mnapoteza watoto. Mtoto anayemwambia kwamba tuko chini ya neema, chini, yeye hajui neema nini. Mimi siwezi kumfundisha binti yangu pale kwamba uko chini ya neema, kwa ishi unavyotaka. Nitamwambia amri za Mungu zinasemaje, usiibe. Nimekudaka umeiba, itabidi usome Zaburi ya 22:1. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Pa! Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Pa! Utawakuza kwa viwango vipi? Kama wanadamu sisi wenyewe tuna sheria zetu. Kwa wewe unafikiri kwa nini Mungu asiwe na sheria? Sisi wanadamu, usipotii sheria ya nchi utafungwa. Kwa hiyo kwa dunia ya kawaida ndio mnaona ni sawa kutii sheria. Kwa Mungu tuko chini ya neema. Kwa kila Mkristo anaishi anavyotaka kwa kujificha nyuma ya neema. Hatuko chini ya sheria, sisi tuko chini ya neema. Chini ya neema kuna utaratibu, sheria zile ndizo zinazoweka utaratibu. So leo nakupa zoezi, nenda kafungue Biblia yako tena, usome zile amri za Mungu, utajikuta una makosa kibao, unapaswa kumwomba Mungu rehema. Yesu hajawahi kuhubiri neema. I'm saying this kwa ajili ya wanatheolojia wenzangu. Yesu alipokuja alisema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili. Injili ipi aliyotuambia? Mkiwaambia ufalme wa Mungu umekuja.
Oh yes.
Yesu alituambia tuhubiri ufalme, hakutuambia kuhubiri neema.
Oh yes.
No. Paulo ndiye anayekuja na kuhubiri injili yake ya neema kwa matatizo yake binafsi aliyokuwa nayo. Akalia akasema, mwiba huu nilikulilia Mungu nitolee mwiba, lakini ukasema neema yangu ya kutosha, yale ninayotaka kuyafanya siyafanyi. Sasa Paulo alikuwa na matatizo yake, ndio maana akahubiri ile neema. Labda kama naona matatizo yako, but go back, kana watoto wako wafundishe Mungu anataka waishije kwa amri zile za Mungu. Si tu watoto wako, familia yako, wewe mwenyewe kagua, ile ndio katiba. Pitia uone Mungu anasema niishije. Lakini mkisha throw away everything, kasema ni neema. Ndio maana watu wanaishi maisha na hutaweza kumwambia mtu chochote. Mtu aliye chini ya neema haambiwi kitu. Neema imetufunika, imetusafisha. Anakuzaba kofi kwa neema ya Mungu na kuzibua. Pa. So Mungu anadai kwetu tuzishike amri zake. Mwambie jirani yako, Mungu anadai uzishike amri zake.
Mungu anadai uzishike amri zake.
Sema amen.
Amen.